Changamoto tunazozisema hapa zitapungua sana ikiwa tutajulikana wana Mbeya tuko wangapi, wana Mbeya mjini tuko wangapi, na mahitaji yetu ni kiasi gani. Kwa mfano hapa tumetaja changamoto shule yetu ya sekondari Ilomba, shule yetu ya sekondari Mwakibete kwamba madarasa hayatoshelezi, na shule ya sekondari Uyole. Utajiuliza, madarasa hapa Mbeya mjini tumeletewa 92 bilioni 1,840,000,000 mwaka jana. Kwa nini? Kwa sababu ndio uhitaji ambao tulifikiri tunahitaji na ndio taarifa ambazo TAMISEMI walikuwa nazo. Sasa kumbe kuna shule ambazo zilihitaji madarasa zaidi ya hayo yaliyojengwa. Sababu ni nini? Sensa. Hatujulikani tuko wangapi. Kwa hivyo fedha tunaletewa kadri alivyosema mtu fulani ama fulani alivyoona. Lakini sasa tukihesabiwa tutajulikana watoto wako wangapi, watu wazima wako wangapi, wazee wako wangapi, hata sisi walimu tuko wangapi. Walimu hoye! Na kwa sababu ninyi ndio wenyewe kwenye uhamasishaji, tunaomba sana. Hapa imesemwa hoja ya ushiriki wenu walimu, na amesema kiongozi wetu hapa wa mkoa kuhusu ushiriki wetu sisi walimu. Lakini ukiacha ushiriki, pia nyinyi ndio wahamasishaji kule kwenye mitaa yetu. Sisi tunawasikiliza sana walimu. Kwa hiyo niwaombe walimu tujitoe kushiriki kwenye hili zoezi, ikiwa ni pamoja na kuelimisha watu. Kwani waombe walimu wenzangu tushirikiane sote kwenye hili zoezi la kuelimisha watu. Asiwepo mtu anayeona nikija kuhesabiwa anaulizwa hapa watoto unao wangapi, anamwacha mtoto wake labda mwenye ulemavu, hataki kumtaja. Kwa nini? Watamuiba mtoto wangu, watamfanya nini? Tuwaelimishe wale watu wanakuja ili wajue idadi. Hata sisi tukijulikana hapa Mbeya mjini tunao watu wenye ulemavu wangapi, itatusaidia. Si mnajua kuna naibu waziri anayeshughulikia watu wenye ulemavu. Sasa yule atakuwa na kazi gani hapa kama sisi tukisema hapa kwetu hakuna watu wenye ulemavu? Lazima tuwaelimishe wananchi wetu. Nasema hivi kwa sababu hata sisi tulipata changamoto mwezi wa kwanza tulivyokuwa tunafanya zoezi la kuwapatia bima kaya maskini na wale wasiojiweza na pia watu wenye ulemavu. Unaenda kwenye familia, mwenyekiti kakupeleka kabisa, mwenyekiti wa mtaa anasema hapa kuna mtoto mwenye ulemavu. Wanakwambia hayupo huyo mtoto, alishasafiri si kitambo, kumbe yuko hapo hapo. Wanahisi sijui kama mtoto yule atafanywa nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo tujitahidi walimu, kwa sababu huko kwenye mitaa yetu tunawasikiliza sana. Niwaombe tushirikiane na serikali katika zoezi hili.
Nilipokuwa nazungumza na walimu wenzenu wa Mbeya vijijini, niliwaambia wanayo dhamana kubwa. Kufanya kwetu vizuri na kushika nafasi za juu kitaifa kuna wategemea walimu, lakini pia hata kufanya vibaya kuna wategemea nyie. Lakini niliwaomba wachague kutupa raha, nami nilete ujumbe huo kwenu. Tunawaomba sana sana, tunawahimiza sisi kama viongozi wa serikali, majukumu ya serikali juu ya stahiki za walimu tutaendelea kuyasimamia, lakini nanyi muhakikishe kwamba tunashika nafasi zaidi ya tulizonazo sasa kwenye ufaulu wa mitihani.
Darasa la nne kitaifa hali yetu ikoje ukilinganisha na halmashauri nyingine tu za mkoa wa Mbeya? Kwa hiyo nikaona ni kweli kama ilivyoelezwa kwamba kwa darasa la nne halmashauri yetu imefaulu kwa ile 92.98 ambayo imesababisha halmashauri yetu ichukue nafasi ya tatu kati ya halmashauri saba. Makofi kwetu. Lakini nikaangalia kwa darasa la saba. Kwa darasa la saba nikaona kweli Mbeya jiji tumeweza kufaulisha kwa asilimia 93.26 ambayo imesababisha halmashauri yetu hiyo ya kwanza kati ya halmashauri saba. Makofi kwetu tena. Na sisi kama mkoa tukataka kusema hivi, tukitaka kumpima DO wa msingi au elimu msingi tu peke yake kati ya halmashauri saba, kwa hali hii, je, Mbeya jiji ina renki nafasi ya ngapi? Katika tathmini yetu tukagundua kwamba Mbeya jiji imefungana Na halmashauri zingine mbili, jumla zinakuwa tatu kwa kushika nafasi ya kwanza ya tatu. Kwa tunasema wamefungana kwa kuwa namba mbili, ambayo namba mbili wako halmashauri tatu, iko pamoja na Mbeya Jiji, ipo na Rungwe, lakini ipo na Kyela. Makofi kwetu pia. Kwa hiyo afisa elimu wetu msingi akisimama ajue kwamba yeye ni wa kwanza mpaka watatu wamefungana hizo halmashauri.